Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imeingia raundi ya 30 imeshuhudia michezo 8 ikipigwa katika viwanja tofauti hapa nchini Tanzania. Basi kabla ya kutazama mchezo uliokuwa unafuatiliwa na watu wengi zaidi kati ya Simba Sports Club na Mwadui FC, hebu tuone kwanza matokeo yote ya michezo 8 iliyopigwa tarehe 20 mwezi wa 6 2020 katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya Simba Sports Club na Mwadui FC ambapo Simba waliibuka na ushindi wa magoli 3-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. KMC waliwafunga magoli 2-1 Ruvu Shooting katika uwanja wa Chamazi. Polisi Tanzania wakitoka sare ya goli 1-1 na Lipuli FC katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro katika mji wa Moshi. JKT Tanzania wakishinda magoli 2-0 mbele ya Singida United katika uwanja wa Jamhuri huko mkoani Dodoma. Namungo FC wakishinda magoli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa. Mbeya City wakikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Alliance FC ya Mwanza katika uwanja wa Sokoine huko mkoani Mbeya. Ndanda FC wakishinda goli 1-0 mbele ya Biashara United katika uwanja wa Nangwanda Sijaona huko mkoani Mtwara. Na Coastal Union wakitoka suluhu na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Basi baada ya kuona matokeo hayo, basi haya hapa ni mambo 15 tuliyoweza kuyaona katika mchezo wa Simba na Mwadui uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0, magoli yakifungwa na Hassan Dilunga mnamo dakika 9, goli la pili likifungwa na Agustino wa Mwadui FC, ilikuwa ni goli la kujifunga katika harakati za kuokoa mpira huo dakika ya 21 kipindi cha kwanza, huku nahodha John Bocco akishindilia msumari wa mwisho kipindi cha pili dakika 58 ya mchezo huo. Jambo la kwanza, mchezo huo umepigwa katika pichi nzuri kabisa ya uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuweza kutoa burudani safi kabisa kwa mashabiki waliojitokeza uwanjani hapo na wengine wakiwa wanashuhudia kupitia runinga zao. Jambo la pili, mchezo huo umeshuhudiwa na mashabiki wachache waliojitokeza katika dimba hilo la Taifa, na hii inawezekana bado watu wana hofu na ugonjwa wa korona imewatawala mashabiki hao wanaopenda kwenda viwanjani, hivyo kuamua kufuatilia mtanange huo wakiwa nyumbani kupitia runinga zao. Jambo la tatu, kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck, inawezekana mchezo wa awali mbinu zake zilifeli kwa sababu ya uwanja wa Kambarage, lakini mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam aliweza kufaulu kabisa kumzidi kocha wa Mwadui FC na kumtungua magoli 3-0. Jambo la nne, Sven Vandenbroeck kushinda mchezo huo alitumia mfumo wa 4-2-3-1 na aliweza kuiweka Simba kwenye mid block na kuwaachia Mwadui mpira kwenye eneo lao ili wavuke mstari wa kati, na Simba wanawapress kwa nguvu Mwadui na kupiga counter attack ambazo zinaikuta safu ya ulinzi ya Mwadui FC ikiwa imetawanyika. Jambo la tano, baadhi ya mashabiki waliponda na kubeza kikosi walipokiona mitandaoni, lakini mwisho wa siku waliaibika. Eneo la kiungo likiwa na Brazil Gerson Fraga na Saidi Hamisi Ndemla walicheza vizuri sana, walikaba vyema na kuachia mipira kwa wakati. Ile kasi ya Miquissone na Hassan Dilunga ilikuwa ni sumu kali kwa mabeki wa Mwadui na kuwafanya akili kuvurugika wakati wote. Jambo la sita, Miquissone ni mchezaji bora ambaye anafiti katika plani tofauti tofauti za makocha. Kasi na akili yake ya mpira ni kitu ambacho kiliwafanya mabeki wa Mwadui kukosa utulivu wakati wote wakimchunga. Jambo la saba, mashabiki wengi walianza kupoteza imani na Saidi Hamisi Ndemla kutokana na kutokutumika muda mrefu, lakini katika mchezo dhidi ya Mwadui amewakata ngebe wote kwa kiwango cha hali ya juu alichoweza kukionyesha. Jambo la nane, uzoefu wa Simba Sports Club hasa katika kudhibiti eneo la kiungo, waliweza kumdhibiti vyema kabisa kiungo wa Mwadui FC Eric Nkosi hadi akashindwa kufurukuta kila wakati alipojaribu kuipeleka timu ilizimwa. Jambo la tisa, Yahaya Mbegu beki wa kushoto wa Mwadui FC haieleweki vyema alipata wapi ujasiri wa kutamani kupanda katika upande ambao Simba Sports Club wamewapanga Dilunga pamoja na Kapombe na kusababishia Mwadui maumivu makubwa. Jambo la 10, Mwadui waliikosa miguu ya Venance Ludovic ambaye ana kasi na uwezo mkubwa. Timu ya Mwadui ilikosa kasi. Gerard Matias alilazimika kufuata mipira chini na kuwapunguzia mzigo mabeki wa Simba Sports Club. Mwadui pamoja na kujitahidi, lakini walikosa mtu wa kuiunganisha timu kutoka nyuma hadi mbele. Jambo la 11, nahodha wa Simba Sports Club John Raphael Bocco achana na bao lake alilofunga. Tazama ile assist kwa Dilunga imeonyesha ubora katika kichwa chake. Mchezaji mkubwa anayefanya maamuzi kwa ajili ya timu hakuwa na papara wala tamaa. Akammegea Dilunga ambaye hakufanya ajizi kuangalia afunge upande upi, wakati kipa wa Mwadui FC akigaagaa kwenye nyasi. Jambo la 12, kwa kiwango na uwezo wa Fraga inahitajika maelezo mengi sana kuelewa ni kwa nini huyu mwamba anakosa nafasi katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Ni mtu hatari sana kusoma njia za mipira. Jambo la 13, upande wangu binafsi katika mchezo huu, man of the match alikuwa ni Saidi Hamisi Ndemla ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana. Jambo la 14, mwamuzi Hans Mabena aliweza kuumudu mchezo vizuri kabisa na hakukuwa na malalamiko yoyote zaidi ya makosa madogo madogo yasiyozuilika ya kibinadamu na huwezi kumlaumu, alichezesha vizuri sana. Jambo la 15, kwa spidi ya Simba endapo atashinda michezo mitatu na kutoa sare moja tu ambazo ni sana pointi 10, watatangaza ubingwa wakiwa na michezo mikononi, maana watafikisha pointi 85 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote. Lakini kumbuka kuwa michezo yote iliyobaki ni migumu kweli kweli. Pia endapo Yanga na Azam watatoka sare, mzigo wa pointi utapungua zaidi. Basi baada ya mambo hayo 15 yaliyojitokeza katika mchezo wa Simba na Mwadui FC, basi tutazame ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hadi sasa Simba Sports Club ndio wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na michezo 30 na pointi zao 75. Azam FC nafasi ya pili michezo 29 na pointi 57. Dar es Salaam Young Africans nafasi ya tatu michezo 29 na pointi 55. Namungo FC nafasi ya 4 michezo 30 na pointi 54. Coastal Union nafasi ya 5 michezo 30 na pointi 48. JKT Tanzania nafasi ya 6 pointi 46. Polisi Tanzania nafasi ya 7 pointi 46. Tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ndio inayotofautisha JKT na Polisi Tanzania. Nafasi ya 8 wapo Tanzania Prisons pointi 41 sawa na Kagera Sugar katika nafasi ya 9 pointi 41. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndio inayotofautisha. Nafasi ya 10 wapo Biashara United pointi 40 sawa na Ruvu Shooting pointi 40. Magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo yanayowatofautisha. Nafasi ya 12 wapo KMC wakiwa wamejikusanyia pointi 36 na nafasi ya 13 wapo Lipuli FC wakiwa wamejikusanyia pointi 34 sawa na Ndanda FC katika nafasi ya 14 pointi 34. Mtibwa Sugar nafasi ya 15 pointi 34. Nafasi ya 16 wapo Mwadui FC nao pointi 34. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ndiyo inaowatofautisha. Nafasi ya 17 hapo Alliance FC ambao wana pointi 32. Nafasi ya 18 wapo Mbeya City wakiwa na pointi zao 30. Nafasi ya 19 wapo Mbao FC wakiwa na pointi zao 23. Na Singida United ndio wanaoburuza mkia wakiwa na pointi 15 tu katika michezo 30 ambayo wameweza kucheza. Basi huu hapo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tusubiri matokeo ya Azam pamoja na Dar es Salaam Young Africans tuweze kuona mabadiliko ya msimamo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tusubiri mchezo huo umalizike tuweze kuona mambo 15 yaliyojitokeza katika mchezo huo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Azam FC. Usisahau kusubscribe basi kwa matokeo na msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mambo 15 ya big matches. Asante sana.